Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Karibu sana kwenye OTV, mimi naitwa The King Voice. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram nitafute kama The King Voice, na hizi ni taarifa za mastaa, na leo tunayo taarifa kuhusiana na mchekeshaji maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Idrisa Sultan, ambapo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pamoja na wenzake wawili wakikabiliwa na kosa moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kibali. Washtakiwa wengine ni Dr. Ulimwengu na Isihaka Mwinyimvua, na wamesomewa makosa yao mbele ya hakimu mkazi Kisutu Huruma Shaidi na wakili wa serikali Batilda Mushi. Idrisa na wenzake wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Machi 8, 2016 na Machi 12, 2020 katika maeneo tofauti tofauti pale jijini Dar es Salaam, ambapo walirusha maudhui hayo kupitia channel zao za YouTube huku wakiwa hawana kibali cha TRA. Washitakiwa wote wamekana makosa yao na wameachiwa kwa dhamana ya kuwa na mdhamini mmoja kwa kila mshtakiwa, ambapo wamesaini bondi ya shilingi milioni 8 kila mmoja. Hata hivyo, kesi imeahirishwa hadi Aprili 21, 2020 ambapo itarudiwa kwa ajili ya kusikilizwa. Hizo ndo taarifa ambazo pia zimeweza kutufikia kupitia OTV kwa siku ya leo. Asante kwa kuendelea kutazama OTV na nikutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kuendelea kuwa pamoja kupitia taarifa hizi ambazo tuna share na wewe. Mimi naitwa The King Voice, hadi wakati mwingine pia.